Mtazamaji wa TBC2 ya Kijanja Zaidi. Mimi naitwa Nene na ni mtangazaji kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha watoto kiitwacho Kinda, ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili za asubuhi mpaka saa 2 kamili za asubuhi, marudio Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi katika TV yako pendwa channel namba 446 kwenye decoder ya Star Times kwenye Continental channel namba 10. Na sitokuwa peke yangu, niko na baba la baba, anko wa watoto wetu, si mwingine
Yeah. Ni huyo mimi wananiita Anko Zaki, lakini washikaji wanapenda kuniita Zaktan. Ila kwa wewe mtoto ambaye unatazama sasa hivi TBC2 ukiwa nyumbani kwako na wazazi au kaka pamoja na dada, ningependa uniite zaidi Anko Zaki. Na kama ambavyo ametangulia kusema Aunty Nene, nitakuwa naye kuhakikisha kwamba tunakupatia vitu mbalimbali ambavyo ni vizuri kwa ajili yako, vitakavyoweza kuushibisha ubongo wako, utaweza kuburudika, kuelimika, lakini pia utaweza kupata faida mbalimbali za kutazama kipindi cha Kinda ambacho ni kwa ajili yako wewe mtoto. Simu zilikuwa nyingi sana Nene. Anko Zaki lini lakini kipindi kinaanza? Kwa sababu kama unakumbuka tulishatembelea shule nyingi, Tushafanya baadhi ya shule.
Yes. Ndio.
Sasa ilikuwa tu ni kusubiria kuweka mambo vizuri, na sasa tumerudi, na nikuhakikishie tu kila siku ya Jumamosi utakuwa haukosi kukitazama kipindi hichi katika chaneli yako pendwa ya TBC2 ya Kijanja Zaidi.
Ya Kijanja Zaidi.
Yeah, na kingine tu cha kuongezea ni kwamba tunafahamu sasa hivi dunia imehamia kiganjani.
Ndio.
Hivyo basi kama unasafiri au upo sehemu ambayo hauna access yoyote ya kuwa na television yako au mitandao labda ya kijamii, nafasi imekubana, unaweza ukaingia katika simu yako, tablet au iPad, ukaandika www.tbc.go.tz/tbc2, na huko pia utatupata vizuri kabisa tukikuletea maudhui ya kipindi cha watoto cha Kinda. Nene, kwako una nini leo sasa? Siku ya kwanza kabisa nataka nijue.
Siku ya kwanza kabisa ya kipindi chetu cha Kinda tutakuwa na vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha mafunzo, kipengele cha hadithi na kipengele kile chako pendwa na cha watoto cha michezo. Tupate mapumziko mafupi, alafu uje anko zako tuletee habari za mafunzo.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kuupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi. Vuta, vuta kwangu, jitahidi, vuta kwangu.
Ninatumaini haujambo mtoto mzuri. Leo ninataka tushirikiane katika michezo. Hebu nitajie, wewe unapenda mchezo gani? Vizuri kabisa.
Kabla tujaanza kucheza mchezo wetu, hebu ngoja tuangalie na tusikilize watoto wanacheza mchezo gani.
Nyie watoto, hebu acheni kupiga kelele. Kuna nini? Mbona mwenzenu amekaa peke yake hapa?
Alianguka wakati tunacheza.
Pole, mwenzenu akipata tatizo wakati mnacheza, mnatakiwa mumsaidie, sawa eh?
Sawa.
Haya, inuka nenda kacheze na wenzio, usikasirike eh?
Vuta, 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 vuta. Vuta.
Mtoto mzuri unayenitazama, umewaona watoto wakiwa wanacheza mchezo gani?
Safi kabisa, walikuwa wanacheza mchezo wa kuvuta kamba. Je, wewe unaujua mchezo wa kuvuta kamba? Vizuri sana. Mchezo wa kuvuta kamba unachezwa na makundi mawili ambayo yanavutana huku na huku. Umeupenda eh? Haya, siku moja nitakuja kukutembelea nyumbani kwenu na tutacheza pamoja. Sawa mtoto mzuri eh?
Vizuri kabisa. Sasa mtoto mzuri, kama umekaa, naomba usimame, tuimbe na tucheze kwa pamoja.
Haya, uko tayari eh? Haya, tuimbe sasa.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto.
Mtoto mzuri unayenitazama, michezo ni afya,
Pia kushirikiana na wenzako katika michezo ni tabia njema. Hivyo usipende kugombana na wenzako mkiwa mnacheza, sawa eh? Hongera sana mtoto mzuri. Mimi na marafiki zangu tunashirikiana kucheza mpira wa miguu, rede, mchezo wa kuvuta kamba.
pamoja na mchezo wa kidalipo.
Wewe je? Hebu nitajie michezo unaoshirikiana na wenzako. Safi sana mtoto mzuri. Mtoto mzuri, kuna michezo mingi ambayo unaweza kucheza kwa kushirikiana na wenzako.
Kwa mfano, Simba ni mkali, kidalipo. Si mnaofahamu mchezo wa kidalipo eh? Ni ule mchezo unaochezwa kwa kukimbizana. Ukimpata unasema kidali furaha au kidali amani.
Vizuri sana mtoto mzuri. Ninatumaini utashirikiana na rafiki zako kucheza mchezo unaoupenda, si ndio eh? Mimi pia nitakuja kucheza na wewe, eti eh? Haya, vizuri sana. Ninatumaini umefurahia michezo tuliyoshirikiana kucheza. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Haujambo mtoto mzuri, Aunty Nene hapa. Niko pamoja na Uncle Zack na leo tunakwenda kushare na nyinyi mafunzo tuliyoyapata kutoka wenzenu wa Milestones Academy iliyopo jijini Dar es Salaam. Uncle Zack, ndio, karibu utueleze mafunzo tuliyopata kutoka kwa Milestones Academy. Yes.
So tuliweza kutembelea Milestone kama ambavyo umesema Nene, iliyopo jijini Dar es Salaam, na tuliweza kuwakuta watoto siku hiyo wanafanya project zao. Yes, walitualika na tukafika pale. Nakumbuka tulikuwa na dada Sizia Puya. So tulifika pale na watoto hao kiukweli waliweza kuonyesha project zao ambazo walioandaa kwa muda mrefu. Wanasema kwa takriban miezi 6 walikuwa wanaandaa. Na ni kitu kizuri, na sisi kama timu ya TBC2, mimi na anti yako Nene hapa, tumekuandalia kadhaa ambazo tunahakikisha kabisa zitakujenga wewe ubongo wako, zitakuelimisha, lakini pia wakati huo utakuwa unajua vitu ambavyo ulikuwa hujavijua au ulikuwa unavijua kwa ufupi tu, kwa uchache. Sasa hivi tunaanza kuongezea madini. So tuanze na mafunzo ya kwanza ambayo haya yalikuwa yanahusu jinsi ya kudhibiti moto.
Morning, parents, teachers, directors, and my fellow pupils. My name is Wende Vivian Sarat, and my project title is about fire. The objective of this project is to help my community know how to deal with situations involving fire. Fire is a state which involves burning of materials under the presence of oxygen gas in order to produce heat and light. Fire will only start to burn and continue to burn if there is a sufficient Fire will only start and continue to burn if the three components, which are fuel, oxygen, and temperature or heat, are present. These three components which are required to start fire are collectively known as the fire triangle. Fuel. It refers to combustible materials. Combustible materials are the materials that can catch fire and burn. These combustible materials can be in solid, liquid, or gaseous state. Oxygen gas. Oxygen gas supports combustion. Fire will only start to burn if there's a sufficient supply of oxygen gas. Temperature. Temperature should be in a kindling point. A kindling point temperature is the temperature needed by a particular fuel to burn. Types of fire and how to control them. Fire is classified into several types of classes basing on the material burning. Class A fire. This fire involves ordinary combustible materials such as wood, paper, clothing, and rubber. And this type of fire can be extinguished by using water, a fire blanket, and dry sand. Class B fire. This fire involves flammable liquids such as petrol, diesel, alcohol, and kerosene. This fire can be extinguished by using dry product extinguisher or a carbon dioxide extinguisher. Class C fire. This fire is caused by flammable gases such as hydrogen, methane, butane, propane, and propane. This fire can be extinguished by using a dry powder extinguisher or a carbon dioxide extinguisher. Class D fire. This fire can occur or can be caused by combustible metals such as iron, potassium, and magnesium. This fire can be extinguished by using a dry powder extinguisher. Class F fire. This fire is caused by hot cooking oil or fats, and this fire can be extinguished by using a dry fire blanket or dry sand. And I'm going to be demonstrating how Class A fire occurs. You can use a dry sand, a fire blanket, or water to extinguish it. But today I'm going to use water to extinguish it. This is the end of my project, and I hope that this project will help you in our daily life.
Uncle Zack, Wende Vivian amejiandaa kwa kweli, ile miezi 6 ya maandalizi haikuenda bure.
Bwana. Haikuwa rahisi anasema, lakini haikwenda bure.
Yes, Wende Vivian ametuambia vitu kadha wa kadha, ametuonyesha jinsi gani unaweza ukadhibiti moto. Unajua kwenye maisha ya kila siku, pengine mzazi ameenda kazini, pengine mama au baba, dada hayupo, umetokea siku uko peke yako, alafu ikatokea kuna moto. Wende Vivian ametuelekeza vizuri kabisa namna gani unaweza ukadhibiti ule moto, kwa sababu moto ni kitu ambacho kinatokea sometimes kama ajali, na ajali huwaga haitarajiwi.
Ukadhibiti moto, yes. Yeah.
Kwa hiyo kama mtoto umetazama Wende Vivian, umemtazama mtoto mwenzako, nina imani na matumaini makubwa kabisa ya kwamba umejifunza kitu. Uncle Zack, una lipi la kuwaambia watoto wanaotutazama manyumbani?
Yeah, kama ambavyo ulivyosema Aunty Nene, moto ni ajali, japokuwa ile sometimes inaweza ikadhibitika au kuweka mazingira mazuri ili kuweza kuzuia, lakini ndio maana unakuta sasa hivi sehemu nyingi kunakuwa kuna vile vifaa vya kudhibiti moto, fire extinguishers na vitu kama hivyo. Mimi nikukumbushe tu, nikupe taarifa kwamba nilivyokuwa mdogo mimi, sio mdogo sana, na mdogo wangu mimi anaitwa Irene. Irene sasa hivi ni mkubwa, ni binti. Kipindi tupo ndo tunakuwa sasa, alishawahi kuwasha moto. Yani unajua zamani sisi tume malezi yetu tulikuwa tuna mkaa ule, mama ananunua gunia la mkaa. Sasa ndo hapo amenunua tu kama jana juzi ameliweka, siku ameenda kazini, tumebaki mimi na yule mtoto. Sasa mimi na Irene tunaangalia TV, kumbe Irene yupo jikoni huko, alikuwa ashaanza kujua jua mambo ya kupika, upishi, chai kidogo, maji. Amechukua moto, amechukua kiberiti, ameweka mafuta taa juu ya ile gunia la mkaa, akawasha bwana. Mimi nimekaa naona moshi, harufu ya moshi sielewi, ikabidi nitoke, gunia lishaanza kuteketea.
Moshi unatoka jikoni uelewi.
Lakini nilikuwa na knowledge ya jinsi gani ya kuzima moto. Hatutofautiani sana na Wendy Vivian jinsi ambavyo ameweza kuzungumza. Kwanza kabisa nimependa ameanza kuelezea moto wenyewe ni nini na ni jinsi gani ambavyo moto unatokea, ambapo amesema kwamba moto huo unatokea ambapo kulikuwa kuna uwepo wa oxygen. Yes, yani oxygen ina support moto. So kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kikiwa moto ukitokea, mtoto mzuri ukiwa nyumbani au umetokea labda upo shuleni, haujui nini cha kufanya, unatakiwa kwanza ujue class gani ya huo moto. Yeah, ameweza kuelezea classes mbalimbali, kuna class A, B, yes, mpaka F kaenda.
Class A, B, C, D mpaka F. Ndio.
Kwa aina kuu ya moto sana ambayo inatokea katika mazingira ya haraka haraka ni A, kwa sababu ameelezea pale kwamba ni ordinary materials, kwa sababu hizi, yes, hata nyumbani zinakuwepo, ambazo hizi ordinary materials ndo kama nguo, makaratasi.
Ordinary materials ambazo kila siku hata nyumbani zinakuwepo. Yes. Karatasi, nguo, ndio.
Yes.
Unauzimaje huu moto? Unaweza ukatumia fire extinguisher.
Unauzimaje?
Kama hamna fire extinguisher, unaweza ukatumia maji. Kama hamna maji, unaweza ukatumia mchanga. Ikiwa imeshindikana kabisa kufanya yoyote kati ya hiyo, na kushauri mtoto mzuri, toka tu nje, ondoka, toka eneo la tukio. Unaweza ukamtaarifu jirani au unaweza ukaita msaada kutoka kwa watu waliopo karibu na wewe ikiwa umeshindwa kufanya yote haya. Lakini kutokana na mafunzo haya, mimi nina imani kubwa kabisa ya kwamba hautoshindwa kudhibiti ule moto, au si Uncle Zack?
Yes. Kabisa.
Na uzuri ni kwamba mtoto tunaamini kabisa tumekufunza hapa kama ambavyo umesema Aunty Nene, basi atakaa kichwani kwa sababu wewe mtoto ni wa kijanja zaidi. Nene, tumemaliza kutoka kwenye fire extinguisher, jinsi ya kuzima moto yani na vitu kama hivyo. Twende kwenye mafunzo ya pili tukiwa bado tumebaki hapo hapo Milestone Academy bado tu. Yani leo ni Milestone Academy tu ndo tulipokuwa tumebaki. Yeah.
Uncle Zack, pamoja na yote yule mtoto ni very bright. Yani he is very smart. Ni grade 6 kumbuka, lakini anatema madini na cheche.
Kabisa. Ni kweli. Hatari ecology mimi kwanza kanipa vitu vingi ambavyo kiukweli nilikuwa navijua lakini sio kwa ukubwa huo ukilinganisha umri wa mimi na yeye.
Na amenikumbusha enzi zangu mimi wakati ninasoma. He is very smart.
Twende tukamtizame, alafu tukirudi na sisi tutatiatia nyama kidogo nini tunafahamu kuhusu ecology.
Good morning, parents, teachers, directors, and my fellow pupils. My name is Maxen Fad Masanja, and I'm here to talk about ecology and components of environment. What is ecology? Ecology is the study of how living things interact with each other. And what is ecology? Ecology is the study of how living things interact with each other and the environment they live. And what is environment? Environment is everything that surrounds a human being. The objective of my project is to help people understand how living and non-living things interact with each other. When living and non-living things interact as a system, they form an ecosystem. Example of an ecosystem. The components of environment. There are two components of environment, which are abiotic component and biotic component. Abiotic component. This consists of all non-living things, such as heat, light, water, wind, air, and nutrients. The biotic component. This consists of all living things. Living things can be grouped into two groups according to their size, which are macroorganisms and microorganisms. Macroorganisms consist of plants and animals. These can be seen by our naked eyes. Microorganisms are organisms that are seen through a microscope. Examples: bacteria, fungi, and plasmodium. How living and non-living things interact. Interaction between abiotic and biotic components. Example, between sunlight and plants in the process of photosynthesis. And interaction between biotic components. Example, between a lion and a gazelle. We should stop illegal hunting for ecology to keep on happening in the wild areas, and also we should plant a lot of trees. Thank you for listening to me.
Uncle Zack, tumemsikiliza alikuwa anaongelea masuala ya ekolojia na mimi nina imani kubwa kabisa kwamba sayansi imelala hapo. Unaweza ukawaambia nini?
Wapi? Wapi? Sayansi imelala wapi?
Sayansi imelala hapa Uncle Zack.
Ah, Nene, usinifanyie hivi.
Uncle Zack, mimi ninachokijua unaijua sayansi vibaya mno kwa sababu wewe ni wa kijanja. Embu msaidie na mtoto anayetutazama nyumbani sasa hivi kuwa wa kijanja zaidi, muongezee madini.
Naam, Nene. Kwa ufupi tu mtoto yule ameweza kama ulivyosema, he is very bright, smart yani. Ameweza kuelezea, yani ameenda straight forward kuhusiana na ecology. Na kwa kuanza aliweza kutoa maana halisi ya ecology na akasema kwamba ecology ni ule uhusiano uliopo kati ya viumbe hai, visivyokuwa hai, lakini pia na mazingira yao ambao wanaishi. Tunafahamu kabisa kwamba kuna binadamu katika mazingira, kuna binadamu, kuna wanyama, lakini pia kuna viumbe vingine ambavyo mimea na kadhalika, lakini pia sisi tuna uhusiano wa moja kwa moja na viumbe ambavyo havipo hai kama mawe, upepo, jua, mwanga na vitu vingi sana.
Sasa uwepo wa hivi vyote katika mazingira yetu ndio inafanya kila siku maisha yaende mbele, na ndio maana tunaona kabisa mwishoni akawa anasema ili tusiharibu ecosystem tunatakiwa kabisa kupunguza vitu kama uwindaji haramu au ukataji miti, yehe, mazingira, ndio hivi vyote.
Ukataji miti, uwindaji haramu, kuchafua mazingira bila sababu za msingi
Unajua kabisa kwamba umekata miti mingi, binadamu atakosa uhusiano wa moja kwa moja kati ya yeye na miti, kwa sababu miti ndio inatumika kutoa oxygen na sisi tunaitumia katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu sisi moja kati ya vyanzo vikuu vya uhai wetu ni kuvuta pumzi ambayo ni oxygen, tunaiingiza na tunatoa carbon dioxide.
ambayo sisi ndio. Ndio.
Akaenda mbali akasema kwamba kuna uhusiano wa mwanga pamoja na mimea katika process ya photosynthesis. Yes, kwa mimea huwa inajitengenezea chakula chake chenyewe kupitia mwanga. Kwa kuna vitu vinatokea sasa hivi tunaona binadamu tunaharibu sana mazingira. Haipingiki, lakini kuna namna ambayo nafikiri ukiwa kama mtoto tukazuia au tukapunguza kwa kiasi kidogo, tunaharibu ile ozone layer, joto limekuwa likiongezeka sana, ndio maana kiasi cha mimea inapungua. Sasa hii yote inapunguza ule uhusiano wa moja kwa moja wa binadamu, viumbe ambavyo pia sio hai, pamoja na mazingira yetu, na kuharibu kabisa mfumo ambao unaitwa ecosystem. Hayo ndo ambayo ameweza kueleza, kama ambavyo umesema sayansi imelala. Mimi ndo nimeyakamata hayo bwana.
Ujue Uncle Zack, ifahamike ya kwamba sisi wanadamu tunategemeana na mimea na tunategemeana na vitu ambavyo pengine hatuvioni kwa macho. Kuna vimelea ambavyo huwaga tunaona kupitia hadubini, microscope inaitwa in English. Lakini pia ifahamike ya kwamba bila kutunza mazingira hatutoweza kuishi vyema. Lifespan inapungua kila siku kutokana na ukataji miti wa hapa na pale wa kiholela. Basi ikatokea kuna ulazima wa kukata miti. Ukikata mti mmoja, otesha miti mitatu.
Panda.
Ndio, panda mti.
Kata mti panda miti. Yaani sio kata mti panda mti. Kata mti panda miti.
Panda miti. Ni rahisi sana.
Ni rahisi sana. Umenikumbusha hapo.
Usijifikirie mwenyewe tu Uncle Zack. Kuna atakaye kuja baada yako. Pengine kesho, kesho kutwa ukapata na wewe mtoto. Au mtoto unayetutazama nyumbani, dada yako angekata miti au mama yako angekata miti, leo ungekuwa unaishi kwa mateso makubwa sana. Hivyo basi, ili ku protect generation inayokuja, fanya hivi, ukikuta mtu anakata miti, mwelekeze, mfundishe, mwambie dada, kaka, mama, sio sawa. Ukikata mti unatakiwa kufanyaje Uncle Zack?
Upande miti.
Ndio.
Upande miti. Mimi nakumbuka babu yangu Songea huko alishawahi kununua miti mingi, tukazungushia ile eneo letu kubwa miti tu, yani tulitumia siku nzima kupanda miti. Yani tunapanda miti labda asubuhi mpaka saa 4, tunarudi nyumbani kunywa chai, tunaenda kuendelea miti. Ile miti nikirudi leo nyumbani huwa najisikia furaha sana kwamba nilipanda na babu yangu. Ni miti mingi ambayo kiukweli inatusaidia, kuna hewa safi. Majirani huwaga wakija kutembelea nyumbani wanasema, ah, huku kwenu ni kwa tofauti. Kwa sababu gani? Tuna miti mingi. Ecosystem inafanyika vizuri, sisi tunaitegemea miti, miti inatutegemea sisi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni funzo au moja ya mafunzo yaliyopo katika kipengele hichi chetu cha kwanza. Sasa hivi Nene, tuelekee katika mafunzo mengine ya tatu nafikiri, ambapo haya yanaelezea zaidi kuhusu utamaduni, yani kwa Kiingereza
culture.
Twende tukatizame, tukirudi tutatoa tena maoni yetu sisi kuhusiana na culture.
Morning, directors, parents, teachers, and my fellow pupils. My name is Angie Olga Sinzikayo. Today I'll be talking about culture. The objective of my project is to make sure that people know their culture and to follow it. The concept of culture. Culture is a total way of life. It consists of customs, taboos, social behavior, ideas, and practices found in a particular society. Things such as language, dressing, food, sports, and games and beliefs are examples of culture. These things are identified or differentiated by their culture. Tanzanian culture. It can be difficult to identify the culture of Tanzania. This is because Tanzania has 120 ethnic groups which speak more than 120 languages. Dressing. Tanzania society had various kinds of dressing which differentiate and identified one community from another. This is an example of higher traditional dress.
This is Chaga traditional dress. This is Masai traditional dress. And this is Hutu traditional dress. Food. Tanzania society had different types of traditional sample food. Some of these food include bananas, maize, millet, finger millet, rice, cassava, sweet potatoes, beans, peas, groundnut, meat, and milk, and so on. This is an example of Haya food, Masai food, Chaga food, and Hutu food. Dance. Traditional dance and music are also elements of Tanzanian culture. Tanzanian society used different instruments such as traditional drums, flute, marimba, and zeze, which is banjo in traditional dances. This is Hutu traditional dance, Chaga traditional dance. Thank you for listening.
Kabla ya kutazama utamaduni, tulitoka kutazama mambo yanayohusu science, ambapo tuliona mtoto mdogo lakini anaelezea mambo ya ecology na vitu kama hivyo, ni science. Lakini kama ambavyo unajua sasa nchini kwetu Tanzania kunapokuwa kuna science, kunakuwa pia kuna mambo ya utamaduni. Na ndio maana hata mashuleni na vyuoni kuna wale watu wanasoma vitu vya science, lakini kuna ambao hawabaki nyuma na wao wanaamua kuchagua masomo ya utamaduni au sanaa. Nene, tumetoka kutazama jinsi ambavyo mtoto anaelezea kuhusiana, anaitwa nani by the way?
Angie.
Angie. Wow, she is smart pia, very smart. Ameweza kuelezea mambo kuhusiana na utamaduni, ambapo ameweza kuelezea ni jinsi ambavyo maisha yetu yanaendelea kila siku, maisha ya kila siku, na ambapo ameweza kutaja pia components zake. Kuna vitu kama hivyo ametaja, labda vitu kama taboos, vyakula, mila, desturi pia.
Vyakula, lugha, Yes.
Yes, hizo zote ni components za culture au utamaduni. Mimi alinikosha zaidi pale kwenye vyakula, kwa sababu unajua unanijua.
Nakujua sana unapenda kula, Uncle Zack.
Kwa amenikosha pale kwenye vyakula, lakini pia kwenye utamaduni. Nene, kwenu nyinyi vyakula gani huwa ni pendwa ili tuweze kurelate na ule Angie vyakula alivyokuwa anataja pale?
Uncle Zack, unajua mimi ni Mchaga. Mimi ni Mchaga. Sisi Wachaga huwaga tunapenda chakula ambacho kinatu introduce huko nje, chakula ambacho ukikiona tu mtu anakula unajua hii origin yake ni Uchagani. Chakula ndizi.
Wacha bwana.
Ndizi. Sisi huwaga tunaita machalari.
Ma?
Machalari. Ni tamu, Uncle Zack, ushakula machalari?
Mimi nitajulia wapi mambo ya Uchagani mimi?
Isitoshe, sisi Wachaga huwaga tuna dance. Cheza yetu sisi, kwa mfano kwenye mashughuli au kwenye vikao vya hapa na pale, sisi huwaga tuna dance. Dance yetu inaenda hivi na kufundisha na kuelekeza, alafu tunaenda wote.
Tunaenda wote, au sio?
Unafanya hivi, mnashikana kwa pamoja, mnafanya hivi. Nipe mkono Uncle Zack, twende. Yes. Sisi Wachaga ndio huwaga tunacheza hivi.
Kwa hiyo ndio hivi tu.
Hivi tu. Wakati tunazunguka, yani unazunguka tunacheza hivi. Na hii inaashiria ushikamano. Kushikana kwetu hivi mkono kunaashiria ushikamano, kunaashiria umoja. Ambapo zamani sana hii dance walikuwa wanaicheza wakati wanaenda kulima. Unajua kulima sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Na ili usichoke, wanakuwa wanashika jembe, wanaimba. Wakati wanaimba wanalima,
Wanalima.
Ndo style ilipotokea.
Sasa hapo Nene, hapo shamba litaisha.
Shamba linaisha, alafu linaisha, hujui limeisha saa ngapi. Akili yako na the music system rhythm inakaa sana. At the end of the day unakuta amefanya kazi kubwa na energy ndogo kabisa. Hiyo ndio umuhimu wa dance kwetu sisi Wachaga.
Tuondoke sasa kwenye mafunzo, nafikiri tumefundishika vya kutosha. Watoto kidogo wanahitaji kuchangamka sasa hivi. Tunaenda kwenye nini sasa hivi?
Yeah. Auntie Nene anawapeleka sasa kwenye kipengele kingine ambacho ni kipengele chetu pendwa kabisa, kipengele cha hadithi, na tutakuwa na dada yetu, anti yetu mahiri kabisa ambaye alikuwepo hapo kale, atakuambia vitu gani ambavyo viliwahi kutokea, stori za kusisimua na zenye kukuelimisha na zenye kukufurahisha. Sio mwingine bali ni Auntie Sizia, Sizia Puya.
Sizia Puya.
Twende tukapate kusikiliza kutoka kwake.
Karibu mtoto mzuri kwenye kipengele cha hadithi. Hadithi hizi zinaletwa kwako na Odosizia. Leo niko na watoto wa shule ya Fountain Gate Mwema ambayo inapatikana Tabata Segerea. Nimekuja kuwahadithia hadithi nzuri Ambayo watajifunza, watafurahi na watapata somo ndani yake. Na wewe huko nyumbani utapata kujifunza kupitia hadithi hiyo. Nikwambie tu hapa ndo Kinda ndo sehemu pekee ambayo unapata mafunzo, unapata hadithi pamoja na michezo. Ungana nami kupata hadithi hii. Hamjambo watoto wazuri? Marahaba. Leo niko nanyi pamoja na watoto wa nyumbani na waleteni hadithi nzuri sana. Leo nawaletea hadithi ya Panzi pamoja na Siafu. Mnawafahamu Siafu? Siafu mnawajua eh? Panzi je, Panzi mnamjua? Ehe. Sasa Panzi na Siafu walikuwa marafiki. Wanapendana, wanasikilizana na kuelewana. Ukawa ni msimu ambao mvua hazinyeshi na hakuna baridi. Msimu kama huo mara nyingi huwa unatumika kukusanya vyakula, kujijengea nyumba imara ili wakati wa mvua na baridi uwe una sehemu pa kukaa na uwe na vyakula vya ziada. Wakati siafu muda huo wao waliutumia kufanya kazi kwa ushirikiano, wakibeba mizigo, wakisaidiana kuweza kukusanya vyakula vya ziada, vyakula muda huo ambao kuna jua, lakini muhimu zaidi kujenga nyumba imara za wakati, ili wakati ikifika wakati wa mvua waweze kuwa na chakula cha ziada na nyumba zilizokuwa imara. Wakati siafu akijishughulisha na shughuli hizo, Panzi yeye alikuwa ni anaruka kutoka ua moja kwenda ua lingine, anaruka kutoka jani moja kwenda jani lingine. Anafurahi tu, anakula matunda na akifurahia mandhari ile ya jua na joto. Kwa hiyo yeye akajishughulishi na kazi yoyote. Siafu rafiki yake akaa anamwambia, rafiki yangu Panzi, nakushauri anza kutafuta chakula, wakati wa baridi unakaribia. Panzi akamjibu Siafu, mimi sitafuti chakula, nitakipata tu, nyie endeleeni na kazi. Na akawa anamcheka Siafu anafanya kazi, anamwambia ha, nyie mbona mnajichosha? Kwa nini mnafanya kazi ngumu? Mimi nimepumzika. Siafu akamjibu, sisi tunajitafutia chakula cha wakati wa baridi. Yeye akaa anaendelea kupumzika. Siafu akaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano. Siafu walifanya nini? Walifanya kazi kwa kufanyaje? Kwa kushirikiana. Walifanya kazi kwa kufanyaje? Ukafika wakati wa baridi kali. Wakati wa baridi, Siafu ana chakula cha ziada, lakini Panzi hana chakula na hana nyumba ya kwenda kukaa. Siafu akafunga milango na kukaa kwenye vichuguu ambavyo wamevijenga ambavyo ni imara. Wakati huo Panzi alikuwa anahangaika, hana pa kukaa, baridi ni kali, linampuliza, hana hata cha kujifunika. Akakaa njaa siku ya kwanza, hakuamini mpaka usiku unafika akiwa amelala na njaa. Anaangalia wale siafu wamekaa kwenye nyumba ambayo iko imara na wana vyakula vya ziada. Akalala. Siku ya pili anasikia baridi linazidi kuwa kali, anatetemeka. Hebu tutetemeke wote. Tutetemeke. Wanatetemekaje watu? Wanatetemeka. Hebu tutetemeke wote. Baridi likaa linamtetemesha na tumbo linaunguruma, linaunguruma. Tumbo linaungurumaje? Linaungurumaje tumbo? Tungurume. Hebu tungurume na tumbo. Anasikia njaa, anakumbuka alivyokuwa anashauriwa na rafiki yake Siafu. Akawa anajilaumu, kwa nini sikumsikiliza rafiki yangu? Siku ya tatu akalala na njaa na baridi limezidi kuwa kali. Ikabidi Panzi ajikate shauri na kuamua kwenda kugonga mlango wa nyumba ya Siafu. Akagonga mara ya kwanza. Ngongo ngongo ngo, hebu tugonge. Ngongo ngongo ngo, tugonge. Ngongo ngongo ngo. Rafiki yangu Siafu nakuita. Rafiki yake akafungua mlango akamwambia, rafiki Panzi, vipi? Akamwambia, rafiki, naomba hifadhi na nina njaa siku tatu, sijakula na sina mahala pa kukaa, kwa sababu wakati nyinyi mkishughulika kujenga nyumba, mimi nilikuwa ninapumzika na kufurahia wakati ule, lakini nitizame sasa, sina mahala pa kukaa na sina chakula. Siafu kwa upendo wakamkaribisha kwenye nyumba yao, wakampa chakula, akala mpaka akasaza. Akawashukuru sana rafiki zake Siafu kwa sababu wamempatia sehemu ya kukaa na chakula cha kula. Nani alikuwa anafanya kazi kwa bidii?
Siafu.
Ehe, haya. Na nani alikuwa mvivu?
Nani alikuwa afanye kazi? Nani alikuwa mvivu? Tuseme wote, nani alikuwa mvivu? Nani alikuwa mvivu? Tupige makofi. Tupige tena makofi. Hu ha. Tupige tena makofi. Hu ha. Nani alikuwa rafiki mzuri? Nani alikuwa rafiki mzuri? Tujibu wote. Nani alikuwa rafiki mzuri?
Panzi.
Oh, Panzi au Siafu? Nani alikuwa rafiki mzuri?
Siafu.
Kwa hiyo na nyinyi watoto wazuri muwe marafiki wazuri kwa marafiki zenu, muwasaidie kwenye masomo darasani, wakiwa wamepungukiwa vitu muwape, muwaonyeshe upendo katika kipindi chote, hata kama walikosea, sawa eh? Ya, na hata wewe mtoto ambaye uko nyumbani natumai umejifunza kuwa rafiki mzuri kama alivyokuwa Siafu. Alimshauri Panzi, ila Panzi hakutisha, ila hakumuacha kipindi cha wakati mgumu. Aliendelea kuwa rafiki yake na alimchukua. Mpaka wakati mwingine, naitwa Odo Sizia. Bye.
Sasa watoto wazuri, ni imani yangu ya kuwa mmepokea vyema kabisa mafunzo na mmemsikiliza vizuri kabisa Odo Sizia kwenye kipengele cha hadithi. Je, mnakumbuka ambavyo watoto wenzenu walikuwa wanaonyesha vipaji vyao? Basi tuelekee sasa kwenye kipengele cha katuni au vibonzo kutoka kwa Taasisi ya Elimu Tanzania. Usiondoke kwenye TV yako. Mshtue na jirani yako, mwambie TBC2 inatuletea katuni nzuri zenye kutuelimisha na kutuburudisha.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa, tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema.
Natumaini hamjambo watoto wazuri eh? Ehe, mmeusikiliza wimbo vizuri?
Ndiyo.
Haya sasa, hebu simameni tuimbe pamoja.
Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema.
Hongereni sana, mmeimba vizuri sana. Hebu jipongezeni kwa kupiga makofi.
Sasa mtoto mzuri, wimbo umetuambia tuwe tunasalimiana. Ehe, wewe unajua kusalimia wakubwa?
Ndiyo.
Safi sana. Ehe, ukiamka asubuhi unamsalimiaje mama?
Shikamoo mama.
Safi kabisa. Kumbe ukimsalimia mama unasema shikamoo mama. Aha. Baba je, unamsalimiaje?
Shikamoo baba.
Vizuri sana. Baba unamsalimia shikamoo baba. Hongera sana mtoto mzuri. Mimi pia nikiamka asubuhi namsalimia kaka na dada. Nasema shikamoo kaka, shikamoo dada. Natumaini sasa unajua kusalimia wakubwa eh?
Ndiyo.
Haya mtoto mzuri, hebu tulia hivyo hivyo nikusimulie hadithi nzuri ya kusalimiana, sawa eh? Haya, hadithi hadithi.
Hadithi njoo ukweli njoo utamkolea.
Hapo zamani za kale kulikuwa na watoto ambao walikuwa hawajui kusalimiana. Siku moja watoto hao walikuwa wanaenda shule. Njiani wakampita babu bila kusalimia. Babu alishangaa sana akawaita.
Watoto, hebu njooni hapa.
Wale watoto wakamfuata babu. Babu akawauliza, kwa nini mnapita bila kusalimia? Hiyo siyo tabia nzuri. Sawa watoto wazuri? Haya sasa, njooni niwafundishe namna ya kusalimia. Basi babu akakaa nao chini akawaambia, unapokutana na mtoto mwenzako unatakiwa umsalimie habari za asubuhi kama ni asubuhi, habari za mchana kama ni mchana, na habari za jioni kama ni jioni. Unapokutana na watu wazima, wakubwa wako, unasalimia shikamoo. Kama ni baba unasema shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo dada, shikamoo bibi. Sawa eh? Ehe. Hapo nadhani mmenielewa eh? Haya wajukuu zangu, mkumbuke kuwa kusalimiana ni tabia njema. Basi watoto wakashukuru, na huu ndio mwisho wa hadithi yangu. Mtoto mzuri unayenisikiliza, umesikia babu alichowaambia watoto?
Ndiyo.
Ehe, kusalimiana ni tabia njema. Mtoto mzuri, kila unapokutana na mkubwa unatakiwa kusalimia kwa kusema nini?
Shikamoo.
Ndiyo, unatakiwa kusema shikamoo. Pia unapokutana na rafiki yako usisahau kumsalimia. Sawa mtoto mzuri eh?
Sawa.
Sasa mtoto mzuri, tusikilize wimbo.
Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema.
Natumaini umefurahia wimbo, si ndio eh? Mtoto mzuri, natumaini wewe ukiwaona wakubwa unawasalimia pia, si ndio eh?
Ndiyo.
Huo unawasalimia watu unapokutana nao, sawa? Asante sana mtoto mzuri kwa kunisikiliza.
Sawa.
Leo tunaishia hapa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze. Tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze.
Kumsikiliza dada yao anaitwa Sizia Puya. Auntie Sizia huyo. Huyu bwana sio tu wale mabinti bora ambapo huaga na kuaga na Teresa Mbulumi, lakini pia ni mkongwe huyu, kama ambavyo umeweza kuona amesimulia hadithi nzuri sana. Sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu hatuwezi kuingilia uwezo wa watu wazima, wazee bana.
Sizia akishamaliza kila kitu.
Kamaliza kila kitu, ameweza kutoa mafunzo ambayo tunaamini kabisa wewe mtoto uliyepo nyumbani utachukua yale yote ambayo yamesoma mule na kuyatendea kazi, mazuri yote pamoja na mabaya ambayo yamezungumziwa utaachana nayo, wewe utafuata mazuri na mafunzo yote ambayo Auntie Sizia ameweza kuyasimulia katika hadithi ile. Sisi tuseme tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter @TBC2 online. Lakini pia mshtue mtoto mwenzako nyumba jirani, mwambie bwana weka channel namba 446 kwenye Star Times. Lakini pia kama unatumia dishi Star Times, kama unatumia antenna Star Times, weka channel namba 102. Na kama kuna mtoto mwenzako jirani yako pia yeye kwao ana Continental, mwambie weka channel namba 10, hapo atatupata vizuri Uncle Zaki pamoja na Auntie Nene.
Nene.
So moja kwa moja mtoto mzuri, twende kwenye kipengele kingine ambacho naamini hichi kitakufurahisha sana. Lakini nikukumbushe tu hapa pote unapopaona ni sehemu moja nzuri sana, inapatikana Mbezi Beach, Makonde. Yes, panaitwa B25. Mwambie mzazi wako siku moja weekend, yeah, Jumamosi pamoja na Jumapili, bwana baba twende pale B25 Mbezi tukakutane na watoto wenzetu. Kuna michezo mingi sana, kuna sehemu ambazo unaweza ukacheza ukarukaruka na kufurahi, lakini pia kuna magari ya kuendesha, lakini pia unaweza ukaangalia TV mbalimbali zipo ambapo wanaweka katuni zenye kuelimisha, zenye hadithi nzuri, na vitu vingine vingi sana vya kuweza kufurahi weekend yako ukiwa na mzazi. Na wakati huo unacheza pia, baba naye hatakuwa amekaa kinyonge, au mama, dada wa kazi anayekusaidia, dada wa nyumbani atakuwepo amekaa sehemu nyingine kabisa akiwa anakuangalia, lakini naye akiwa anaburudika, kwa sababu B25 ni sehemu nzuri na inaweza kukufurahisha wewe kama mtoto. Haya, Nene, tunaenda kwenye nini sasa hivi?
Tunaelekea sasa kwenye kipengele chetu pendwa kabisa, sio kingine ni kipengele cha michezo na burudani. Kwenye michezo na burudani tutaona pia vipaji vya watoto, vipaji vya watoto wadogo na wale watoto ambao tunaelekea.
Na
Kwa hiyo usikae mbali na TV yako. Pamoja na yote, tuelekee sasa kwenye kipengele chetu cha michezo na burudani, tukamtazame Prince Malconel pamoja na Princess Candice ni nini wametuandalia kwa siku hii ya leo.
Ahumba we, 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 ahumba we in the jungle. Malizia basi.
Najua.
Ndio ujue kwamba watoto hawa wana vipaji sana, na hii ni segment au kipengele chao ambacho wataweza kushowcase au kuonyesha vipaji vyao walivyonavyo, kuimba, kucheza, iwe kuigiza, hapa kuchora na vitu kama hivyo.
Kuchora. Ndio.
Basi hapa ndo mahali pao sahihi. Tumetoka kumtazama nani?
Prince Malconel pamoja na Princess Candice.
Princess Candice bana, vipaji
Vipaji miaka 6 ujue kwa kipaji kile.
kwa Candice.
Yaani kwa level aliyopo na miaka aliyopo, kwa kweli ana kipaji kikubwa sana. Na mimi nipende kumshukuru mama yake pamoja na baba yake.
Ndio. Yes.
Wamechukua hatua kubwa sana kugundua kwamba mwanangu mimi anapenda kuimba na ana kipaji cha kuimba. Hivyo basi akamkita kwenye mazingira ya kuimba. Ujue ni jambo zuri sana.
Jambo zuri.
Mtoto ana upeo mkubwa sana ilhali bado mtoto, akili inakuwa haina mambo mengi. Hivyo ukimintroduce kwenye kitu anachokipenda, angalia akiwa mtoto, inakuwa ni rahisi anapokuwa anakuwa nacho na anakuwa professional kwa kile anachokifanya mapema kabisa.
Ndio. Yes.
Uncle Zack, mdogo wako nyumbani au mtoto wako hapo baadaye akikwambia daddy, me I want 1 2 3, usimkataze. Unamwelekeza tu, okay, what do you think you love? Unamwelekeza na unampa guidelines afanye nini ili apate kufanyaje kufikia katika ile level.
Kufikia malengo yake. Yes. Na tunaona sasa hivi hivi vitu vyote kama kuna muongozo mzuri kutoka kwa wazazi na wasimamizi au walezi, basi ndoto kuzifikia inakuwa ni rahisi sana. Tumeona Prince Malconel pamoja na Princess Candice ambao baba yao actually pia ni msanii pamoja na mama yao. Baba yao anaitwa Ras Rwanda Magere, kitu kama hicho. Yes. So ameweza kuwashape watoto katika muziki, wanaishi wote, anahakikisha wanasoma, Lakini pia ule muda ambao anapata anakuwa free, anawafundisha muziki. Umeona Prince pale anapiga zake ile kinanda. Safi kabisa. Mimi siwezi kupiga kinanda na ni kitu kigumu, niliwahi kujaribu nikaacha.
Ukaona it's not for you.
Sababu it's not for me, ni kitu kigumu.
Yes.
Kwa wazazi wengine pia endeleeni hivyo hivyo kuwahamasisha watoto wenu pale wanapowaambia wana vipaji mbalimbali, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, vipaji ni pesa, ni fursa, lakini pia sio kitu kibaya kukifanya kama tu majukumu yake mengine kama kusoma na vitu kama hivyo anavitimiza vizuri. Yes.
Hiyo ndo hatima yetu kwa kipindi cha leo. Nilikuwa Auntie Nene pamoja na Uncle Zack. Hatutokuacha hivi hivi. Uncle Zack, una zawadi gani kwa watoto nyumbani?
Na zawadi kubwa, na kabla sijawaonesha, ni kusii tu mtoto wewe ambaye unatazama sasa hivi au mzazi, najua sio hichi kipindi, unajua sio tu kwa watoto, mzazi pia, mlezi, dada anaweza akakaa na, kwa sababu imagine vitu kama ecology, si watu wote inabidi tusikilize, vinatubenefit wote. Kwa hiyo mzazi, mtoto na watu wengine wote ambao umepata nafasi ya kuangalia kipindi hichi, usikose kututazama pia katika website yetu ya TBC, ambapo katika simu yako janja au tablet ama iPad, computer, unaweza kuingia sasa katika simu yako, kompyuta, iPad na kuandika www.tbc.go.tz/tbc2. Huko utatazama pia kipindi cha Kinda kila siku ya Jumamosi na Jumapili, vyote ukiwa ni muda ni mmoja, saa 1 mpaka saa 2 kamili ya asubuhi, na utatupata vizuri mimi pamoja na anti yako Nene. Lakini pia tulikuwa na Auntie Caesar katika kipengele cha hadithi. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza, lakini kama Nene ambavyo amesema, hatukuachi vivi, tunakuacha na video fupi kutoka mtandaoni ambapo inaonyesha pia watoto wenye vipaji mbalimbali. Na wewe kama una uwezo, una kipaji, unaweza pia ukatutumia video yako kupitia namba 0756 23 31 90, 0756 23 31 90. Huko tutumie video yako fupi, jirekodi kama unajua kuimba, kucheza, mwambie mama ni rekodi vizuri kabisa, sauti isikike vizuri, alafu tutumie. Kwenye kipindi kijacho tutaweza kuonyesha watoto wenzako jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki kipaji. Lakini pia kama unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ingia Instagram, Facebook na Twitter, andika TBC2 @TBC2 online utatupata. Na kwa vingamuzi ambavyo tunapatikana sasa hivi ni Star Times pamoja na Continental. Kwa Star Times bonyeza namba 446 kama unatumia dish, lakini kama unatumia antenna channel namba 102. Kwa watumiaji wa Continental, watoto wazuri, bonyeza nambari 10 utatupata hapo vizuri. Na hapa tulikuwa Mbezi Beach kwa wapi?
Mbezi Beach Makonde, B25.
Makonde, Mbezi Beach Makonde, B25. Sehemu nzuri sana. Mimi weekend ijayo nitakuja hapa na anko wangu, anko zangu wawili watatu. Kwa utakaobahatika kuja katika sehemu hii utatukuta hapa, tutapiga picha mbalimbali na tunaweza tukazionyesha katika kipindi kinachokuja. Tuseme tu kwa leo hatuna la ziada, mimi na Auntie Nene, mpaka wakati mwingine.
Bye.
Bye. Ya kijanja zaidi.
TBC2 ya kijanja zaidi.